Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Halo, karibu. Sasa hivi kuna akina wajasiriamali wengi wanaofanya biashara ya samaki. Kuna wajasiriamali ambao wamefanikiwa sana katika biashara ya samaki, lakini pia kuna wengine ambao biashara zao haziko vizuri. Siri ya mafanikio ya biashara ya samaki ni ipi? Siri ya mafanikio ya biashara ya samaki ni pale mjasiriamali anapotekeleza taratibu zinazokubalika za kuanzisha na kuendeleza biashara ya samaki. Kama nilivyokwisha kueleza kwenye video zangu zilizopita, usianzishe biashara mpaka pale utakapoona kuwa kuna fursa ya kufanya hiyo biashara. Nimekuwa nikisema kuwa siku zote fursa ya kufanya biashara hujitokeza kwa kuangalia changamoto wanazokumbana nazo wateja. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuangalia changamoto mbalimbali zinazowakabili wateja na kuzigeuza kuwa fursa ya kufanya biashara. Sasa basi, ni zipi changamoto za wateja wa samaki? Kuna changamoto nyingi zinazowakabili wateja wa samaki. Baadhi ya hizo changamoto ni kama zifuatazo. Namba 1, eneo linalohusika hakuna kabisa duka la samaki. Namba 2, eneo linalohusika kuna duka la samaki, lakini samaki ambao wanauzwa hawana ladha ya kuvutia wateja. Namba 3, eneo linalohusika hakuna duka la samaki wa maji baridi. Namba 4, eneo linalohusika hakuna samaki wa maji chumvi. Namba 5, eneo linalohusika kuna maduka ya samaki lakini hayana huduma ya kuvutia wateja. Namba 6 ni eneo linalohusika maduka ya samaki bei zake ziko juu na hazilingani na uwezo wa wateja. Na namba 7, kwenye biashara ya mitandao hakuna mjasiriamali anayeuza samaki kwa kupitia mitandao. Sasa hebu tuangalie mambo muhimu 14 wakati wa kuanzisha biashara ya samaki. Kama wewe unataka kuanzisha biashara ya samaki ambayo yenye mafanikio, basi muhimu utekeleze mambo muhimu hayo 14 kama ifuatavyo. Namba 1, anza biashara ukiwa nyumbani. Hii ina maana ya kuwa biashara ya samaki ni ya ushindani mkubwa kwa kuwa wajasiriamali wengi wanafanya hiyo ndio biashara yao. Kwa hiyo unashauriwa kuanza kidogo kidogo, kuanza samaki ukiwa nyumbani ili kulijaribu soko na ujitambulishe kwa majirani zako. Hakikisha unatengeneza kundi maalumu la wateja ambao watakuunga mkono wakati unapoanzisha biashara kubwa ya samaki. Ikiwezekana, fanya hayo majaribio kwa muda usiopungua miezi 6 kusudi upate uhakika kuwa unaweza kufanya biashara ya samaki ambayo ni endelevu. Namba 2, fanya biashara sehemu yenye mkusanyiko wa watu. Kupata wateja wengi wa samaki, inashauriwa kuanzisha biashara ya samaki karibu na soko au kwenye vituo vya mabasi, karibu na hospitali, karibu na viwanda, karibu na ofisi za serikali na kadhalika. Namba 3, upangaji wa bei za samaki ziwe zenye mvuto kwa wateja. Panga bei ya samaki zenye mvuto kwa wateja. Zisiwe za juu sana hivyo kufukuza wateja, na zisiwe za chini sana hivyo kusababisha upate hasara. Namba 4, nunua samaki kutoka kwa wavuvi. Jenga tabia ya kununua samaki moja kwa moja kutoka kwa wavuvi. Ukifanya hivyo, utakuwa unapata samaki ambao ni fresh na pia bei zake zitakuwa ni nafuu.
Namba 5, weka mazingira mazuri na usafi wa kufanya biashara. Kuepuka misukosuko ya watu wa idara ya afya na taasisi zingine zinazohusika na usimamizi wa biashara ya vyakula, hakikisha kuwa unaweka sehemu ya biashara katika mazingira mazuri na safi. Namba 6, fanya uchaguzi wa aina ya samaki ambao unataka kuuza. Ni vizuri ufanye uamuzi wa aina ya samaki ambao unataka kuuza kama ifuatavyo: samaki wa baharini, samaki wa maziwani, samaki wa kutoka kwenye mito, samaki mchanganyiko, samaki wadogo, samaki wakubwa na kadhalika. Namba 7 ni uchaguzi wa aina ya wateja wa samaki wa kuwahudumia. Ni vizuri uchague aina ya wateja wa kuwahudumia ambao ni wale wa kipato, aidha kipato cha juu, kipato cha kati au kipato cha kawaida. Namba 8, kuuza bidhaa zingine zisizohusiana na biashara ya samaki. Unashauriwa kuweka dukani kwako bidhaa ambazo zinaendana na samaki kama vile kuuza prawns au nyama ya kuku, mayai, maziwa na kadhalika. Namba 9, uza samaki kwa njia ya simu au mitandao ya kijamii. Hapa ina maana kuwa unaweza kufanya biashara nzuri ya samaki kupitia simu na mitandao ya kijamii. Unaweza kutumia mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na hata Twitter. Wateja wanaweza kuja kuweka oda zao za samaki kupitia hiyo mitandao. Namba 10 ni wafanyakazi wa duka la samaki. Mafanikio ya duka la samaki kwa kiasi kikubwa hutegemea aina ya wafanyakazi ambao wameajiriwa. Ni muhimu kuajiri wafanyakazi wenye elimu nzuri na uzoefu wa kutosha katika biashara ya samaki. Duka ni vizuri liwe na mtunza fedha ambaye mwenye elimu na uzoefu katika mambo ya fedha. Vile vile, duka la samaki linatakiwa liwe na afisa wa masoko ambaye mwenye elimu na uzoefu katika mambo ya masoko. Afisa masoko atasaidia kutambulisha na kulitangaza duka la samaki ili lipate wateja wengi. Namba 11, shiriki kwenye maonyesho mbalimbali ya biashara. Tengeneza jina kama ni mjasiriamali mwenye samaki fresh na wazuri kwa kushiriki kwenye maonyesho ya biashara kama vile ya Sabasaba au yale ya Nane Nane. Namba 12, weka hesabu za biashara yako ya samaki. Ni vizuri kuweka utaratibu wa kuweka hesabu za biashara yako ya samaki ili kufahamu kama unapata faida au hasara. Namba 13, mtaji wa biashara ya samaki. Fahamu jinsi utakavyopata mtaji wa biashara yako ya samaki. Angalia video zangu kuhusu jinsi ya kufanya makisio ya mtaji wa biashara yoyote ile kwenye YouTube channel yangu ya Alimwambola. Namba 14 ni matangazo ya biashara ya samaki. Kama unatarajia kuanzisha biashara ya samaki, ni muhimu kuitangaza kusudi kuvutia wateja wengi. Matangazo yanasaidia kueleza habari muhimu kuhusu biashara ya samaki. Unaweza kutumia mabango na matangazo kwenye mitandao ya kijamii kama vile Instagram na Facebook. Ninafahamu mambo yaliyoonyeshwa kwenye video hii sio rahisi kuyatekeleza. Niandikie kupitia email address yangu ambayo ipo mwisho wa video hii, nikufahamishe jinsi ya kuanzisha biashara ya samaki yenye mafanikio. Vile vile unaweza kuuliza maswali kupitia WhatsApp group namba zinazoonekana kwenye video yetu. Asante kwa kuangalia video yetu.